Ili ule mnyororo wote uweze kuwa ni sasa na faida, ni lazima tutengeneze partnership. Partnership zimejengwa kwenye pillar tatu. Pillar ya kwanza ni customs to customs, kutoka nchi mzigo unakotoka na nchi mzigo utakakopita, kama huko in transit na nchi inakwenda kule, kuna forodha, huku kuna forodha. How can we cooperate kuhakikisha kwamba tuna expedite biashara? Na ndio hapo tunakuwa tuna sign kitu kinachoitwa a lot of memoranda kwa ajili yani ni namna gani ambavyo tutashirikiana kubadilishana taarifa, kupeana vielelezo vya muhimu ili kuwezesha biashara kwenda kwa haraka, mutual assistance ambazo tunakuwa tuna sign. Pillar ya pili ni customs to business, na hapa ndo kuna AEO. Nashuka hivyo, customs to business, na ya tatu ni customs to other government agencies. Sasa utaona kusipokuwa kuna ushirikiano wa kutosha kati ya customs na customs, kwa maana hizo nchi zinazo trade, customs na business community ndio nyinyi sasa, halafu na customs na other government agencies, huwezi kutengeneza mazingira rafiki ya biashara kwa kuzingatia vile vitu nilivyovisema. Na ndiyo maana AEO imekuja kuaddress swala la customs to business, lakini tunataka pia baadaye tu integrate the other government agencies. Haitoshi kusema kwamba yani customs anamtambua MMI kama authorized economic operator na kumpa zile extended benefit, halafu hizo hazitambuliwi na other government agencies.
Kwa majina naitwa ndugu Edwin Changwe, ni meneja ninayesimamia mradi huu wa urahisishaji wa biashara kwa kufuata taratibu zilizowekwa. Semina hii ina faida kubwa sana kwa wafanyabiashara na kwa nchi yetu ya Tanzania. Labda nikianza na wafanyabiashara kwanza, kwa ili uingie kwenye utaratibu huu wa wafanyabiashara wanaofuata taratibu zilizowekwa na wanaolipa kodi zao kwa usahihi kwa kufuata sheria na miongozo yote iliyowekwa. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Kama wewe unafaa uko kwenye kundi hilo, basi utafaa sana kwa ajili ya utaratibu huu. Na utaratibu huu unawahusu wafanyabiashara waagizaji wa bidhaa. Kuna wale wanaopeleka bidhaa zao nje ya nchi, lakini pia kuna wasafirishaji, pia kuna wale wanaosimamia mabohari ya forodha na wengine ambao wana leseni mbalimbali walizopewa na kamishina wa forodha wa ushuru wa forodha na bidhaa. Kwa hayo ndiyo eleza ni makundi ambayo yanatakiwa kuingia katika mradi huu. Lakini pia faida ambazo kama nchi itapata ni urahisishaji wa biashara huu utaongeza uwekezaji, kwa sababu watu wataingiza bidhaa zao kwa urahisi, na wakiingiza kwa urahisi uzalishaji pia utaongezeka, na uzalishaji ukiongezeka, na hata gharama za uzalishaji na ufikishaji kwenye masoko zitapungua sana, kwa sababu alivyoingiza bidhaa zake aliingiza kwa gharama ndogo. Na kwa msingi huo hata serikali yetu au nchi yetu kwa ujumla itakuwa katika nafasi nzuri ya kuwa katika kivutio cha wawekezaji zaidi, kwa sababu wana uhakika wa uingizaji wa bidhaa zao kwa urahisi, na kwa msingi huo tutakusanya mapato mengi zaidi na tutarahisisha, tutapunguza kama forodha ile kazi nyingi na stafu wengi, wafanyakazi wengi kushughulika na kila mtu. Tutashughulika na wale wachache ambao sio hawafuati taratibu na sheria. Lakini hawa wanaofuata taratibu vizuri tutahakikisha tunawarahisishia uingizaji wa biashara zao na bidhaa zao nchini. Kwa hiyo nguvu kubwa ya wafanyakazi wa forodha itapelekwa kwenye wale ambao hawafuati taratibu Na sheria. Ujumbe wangu mkubwa ni mradi huu ni mradi mzuri ambao umekuja kwa wakati sahihi. Kwa wale ambao wanajitambua kwamba wanafanya biashara halali, wanafata taratibu na sheria zilizowekwa, basi wasiache kujiunga na huu mradi, kwa sababu una faida nyingi kwa binafsi na kwa nchi yetu ya Tanzania.
Mimi naitwa Ratish Kamania, ni mkurugenzi wa kiwanda cha nondo Mikocheni, Integrated Steel Mills, na nimeitwa na TRA kwamba wanaanzisha mifumo ya AEO, na nilikuwa ni compliant trader tangu 2005, na project hii ni nzuri na mi niko tayari kujoint na niko compliant trader. Nafikiri itakuwa automation kuwa ni AEO, na hii project itatusaidia naye kutoa mzigo kwa wakati, na mimi ni mtu wa viwanda na tunataka tupunguze Watanzania wafaidike na bei ndogo cha bidhaa tunayozalisha hapa Mikocheni. Na hii pia wachukue changamoto na government agencies kwamba tozo naye zipunguzwe, so Watanzania waweze kufaidi na bei poa.